Karibu, mimi naitwa Oscar Tuyate Nzoa, ni mkulima wa mboga mboga katika maeneo madogo. Niko Kitunda Mwanagati hapa eneo la Kichangani, na hapa tunajifunza pia, tunafundisha namna ya kulima kilimo cha mboga mboga katika maeneo madogo. Kwa karibu sana tujifunze pamoja, ili ujifunze namna ya kulima katika eneo dogo. Siseme kuna eneo dogo, hakuna eneo dogo, ila hujaamua, kwa sababu ukiwa na mche wa bamia utavuna chochote. Karibu sana, karibu Shikunzi TV. Karibu. Leo tunaelezea habari ya kilimo cha mboga mboga katika maeneo madogo, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wanakaa maeneo madogo, lakini hawajui kama wanaweza wakalima mboga mboga pia katika maeneo madogo madogo. Sasa hii tunaelezea kilimo cha mboga mboga katika eneo ambalo ni dogo kabisa, na unaweza kulima mboga na ukapata mboga kutosha kabisa kwa familia. Kwa sehemu hii unavyoona ni sehemu ambayo tumetengeneza ina boksi na mahindi na bamia, lakini imetengenezwa boksi ambayo lina mita 1 kwa mita 3 kwa mita 2.5 kwa mita 2.5, ambapo unapata miche karibu yote inayotosha ya mahindi. Kwa sehemu dogo unaweza kulima vizuri tu na ukapata mazao ambapo kama unavyoona ndugu mtazamaji, hii ni bamia na haya ni mahindi ambayo yamestawi kabisa, lakini zikiwa ni mboga za chini chini unapata kwa wingi zaidi ya hapa, kwa sababu humu kuna miche 17 ya mahindi na kuna miche 21 ya bamia, lakini katika siku ya mita 1.5, katika siku ya mita 1.5 inatosha. Kwa hiyo pia katika maboksi tumepanda katika miche ya katika makopo ambayo watu wanatupa katika box kama hivi, unalima katika eneo dogo. Karibu sana ujifunze pamoja nasi. Ya, ndugu mtazamaji, pia kuna kilimo cha nyanya katika eneo la upenu wa nyumba. Pembeni ya nyumba unapata nyanya. Kuna nyanya ambazo tumepanda. Unajua eneo lenyewe ni sentimita 60 ambapo ni padogo sana, wanaita futi 2. Kuna michaichai kwenye makopo, kuna nyanya pembezoni mwa nyumba. Kuliko kuliacha eneo linakaa tu bila kuzalisha, unaweza ukapanda kama hivi. Yaani ukiangalia utapata nyanya za kutosha, ambalo lina nyanya nyingi tu, zingine zishavunwa sasa zimepanda, ni mara ya pili, ni awamu ya pili ya mazao. Kuna vitunguu pia, na eneo lisitumike bila sababu. Eneo litumike kwa faida, eneo lolote litumike kwa faida. Kuna matunda ya miti midogo pembezoni mwa nyumba ambapo unapata matunda ya thamani yenye vitamini nyingi sana ya kutosha. Eneo lisitumike bure. Matunda makubwa kabisa ambalo ukikuta thamani moja ya tunda kama hili, thamani ya tunda kama hili ambalo ni kubwa katika yote kama hili hapa, hili kwa Kariakoo ni shilingi 7,000 kwa tunda moja hili ambayo inaitwa komamanga ni shilingi 7,000 kwa moja. Kama hili ni shilingi 5,000, lakini mengine haya 2,500 hadi 3,000. Ni kilimo ambacho kinalimwa kirahisi sana ukiamua. Usitumie eneo bila sababu, lisikae bure kwamba ni eneo dogo. Hakuna eneo dogo mahali maadamu ukiamua kulima. Bado tunasonga ndugu mtazamaji, angalia nyanya namna ambavyo tumeziwekea majani pia na matunda nyanya ambavyo namna tulivyoziwekea majani kwa ajili tunasema kilimo hifadhi, kwa ajili ya kuhifadhi unyevunyevu. Jua linapowaka nyanya zinaendelea kukua. Ni upenuni mwa nyumba, ni mlangoni upenuni mwa nyumba, lakini tutavuna mazao tu ya kutosha kabisa kabisa. Karibu uangalie, fuatana nami katika kipindi hiki chote. Ukiendelea kuangalia hizo nyanya, ukiendelea kuangalia huku na nyanya na vitunguu pia pembezoni mwa nyumba. Hakuna eneo linalotumika bure. Kila eneo linatumika kwa faida na nafasi moja ya kupita inapatikana watu. Karibu sana. Wakati anaendelea kuonyesha kameramani, endelea kuangalia kwa umakini zaidi, akionyesha sehemu ambavyo tumeweka matandazo. Yanaitwa matandazo chini kwenye nyanya. Matandazo ya kutosha, ni majani tu ya kawaida yamekatwakatwa, yametandikwa. Kuna majani nini ya nazi na tumeweka kwa ajili ya kuweka kuhifadhi unyevunyevu ili usihangaike kutumia maji mengi. Na ni kilimo ambacho kinatumia maji madogo sana, maji kidogo mno. Kindoo kimoja kidogo kinamwagilia miche ya kutosha kabisa. Kwa hiyo sio gharama, ni kwa faida. Pia ukiangalia tumetumia mianzi kwa ajili ya kutengeneza udongo, kuzuia udongo. Mianzi hii imetumika, tumepanga mianzi miwili ambayo Hii imekinga udongo, tumepanga, hatukuchimba, tumepanga mianzi mmoja na wa pili, tukagongelea vijiti vya mianzi, tukajaza udongo ambao una mbolea. Kwa hiyo hapa tunapata faida ya kwamba nikiamua kwamba tunaacha kulima, natoa mianzi, unasafisha udongo na utoa, panabaki kama palivyo, kama unavyoona. Kwa hiyo lima kwa faida, karibu ujifunze, karibu tuwe pamoja, ulime kwa faida nyumbani kwako, eneo lisikae bure. Hakuna eneo dogo mahali popote maadamu utakavyoamua kufanya. Karibu sana. Fuatana nami ninapoendelea pia kueleza kwenda kuonyesha sehemu ya bamia ambazo zinazaa sasa. Sehemu ya bamia ambazo zinazaa na ambazo tayari zinavunwa, na ni eneo dogo ambalo lina futi moja, lina futi 5 kwa 11. Lina miche 21 ya bamia. Miche 21 ya bamia ambayo zinazaa kabisa, zimeshaanza kuzaa na ni bamia kubwa. Na ni kubwa zinazaa kwa, nikiacha nisipovuna mfano kwa siku 3 mfululizo navuna kindoo kimoja. Nisipo, lakini nikiamua kuvuna kila siku navuna robo ndoo au nusu ndoo. Kwa hiyo ni sehemu ndogo kabisa ya futi 5 kwa futi 11 ambayo ni mita 1.5 kwa mita 3.5. Kwa hiyo kwa mita kama 2 au 3 kasoro hivi. Unapata mazao ya kutosha kabisa. Kilimo nyumbani kwako, pata faida, hakuna eneo lisilotumika, kila sehemu unalima kwa faida, unavuna mazao ya kutosha kabisa. Hizi zimechumwa asubuhi, unavyoona hapo tumeshachuma asubuhi. Kama ukiangalia ndugu mtazamaji, tumeshachuma asubuhi, lakini bado zipo hizi. Hizi baada ya siku 3 tutazichuma tena. Hizi zitachumwa hizi ni kubwa, bado hapa ni ndogo, zitakuwa kubwa zaidi ya hizi. Kwa hiyo unaweza kuamua kulima nyumbani kwako, usione eneo dogo. Eneo lolote linafaa kwa kilimo cha bustani na mboga mboga, maadamu ukiamua tena kwa kutumia maji kidogo sana, sio mengi, maji kidogo sana. Karibuni sana ujifunze pamoja nasi tukiwa katika Shikunzi TV, kilimo nyumbani kwako, mboga mboga na matunda pia. Pia tumeshaotesha miche ya miparachichi ambayo tumeshaifanyia grafting, lakini na mingine imeshaanza kuchipua, tutakuonyesha katika kipindi kijacho. Karibu sana.